Huwa tunakutana na taarifa mbalimbali ambazo zinatumotivate. Kwa mfano, utaambiwa usiangalie pornography. Njia za kuto kuangalia pornography labda utapewa ni hizi hizi, fanya hivi, fanya hivi, jikeep busy kwenye mazoezi, fanya hiki, labda njia ya kutokunywa pombe, ukifanya hivi, ukifanya hivi, hautakunywa tena pombe, au ukifanya hivi, ukifanya hivi, hautaepukana na jambo fulani fulani. Mara nyingi huwaga zina tupush kwa muda mchache. Kwa sababu gani inakuwa inatupush kwa muda mchache? Kwa sababu mentality au namna ambayo sisi tunakuwa tunawaza, unakuta tunawaza juu ya yale ambayo tunayafanya, kwa sababu ndiyo yaliyopo ndani yetu. Nikipewa taarifa au nikipewa motivational speeches, nikipewa namna ya kuweza kunihamasisha nisiweze kufanya hayo mabaya ambayo wanayafanya, inaweza ikadumu labda kwa siku mbili, kwa siku tatu. Ndio unakuta ni tatizo la wengi, anasema bwana, mimi mbona naambiwa sana, nahudhuria hata kwenye seminars mbalimbali au nasikiliza watu kadhaa kadhaa, lakini still mbona siwezi nikatoka kwenye hili tatizo? Itadumu labda, au mtu akiwa anaongea pale najiona kama na nguvu naweza nikahandle hili tatizo, lakini mwisho wa siku najikuta bado naendelea kwenye ile ile hali. Sasa leo nataka nikupe njia ambayo yenyewe ni thabiti, itakusaidia na itakufanya uweze kuondokana na hilo tatizo lolote ambalo linakusumbua. Ni kwamba ukitaka kupata solution, ukitaka kupata njia ya kutoka pale ulipo, jambo gani huwa tunafanya? Jambo la kwanza ambalo tunafanya ni sisi kuweza kumpata mtu ambaye yeye anajua njia ya kule ambako sisi tunakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, nikisema habari ya njia, ndipo ninaporudi pia. Yesu Kristo yeye ndio njia, kweli na uzima. Ukubali, ukatae, yeye ndiye njia. Yeye ndo ambaye atakufanya wewe uweze kuwa huru, kwa sababu yeye ndo ambaye alishashinda yale mambo ambayo wewe unakuwa unapitia. Lakini ukitaka otherwise kufanya shortcut ambao unaona wewe ni sahihi, bado utakuwa addicted na utapata satisfaction ndani yako, utapata ridhiko lolote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa, tukitaka kutoka kwenye addiction yoyote, tusisite. Jua kwamba duniani Mungu amekuleta peke yako. Hukuomba kuzaliwa, hukuomba kuwa chochote, lakini umejikuta umezaliwa kwenye familia hiyo na maisha yanaendelea. Kama ndivyo, inamaanisha yeye alikufanya wewe kwa kusudi maalum. Ndio maana akakupa huo mwili ulionao ili uweze kuutumia huo mwili katika kutimiliza yale malengo na kusudi aliyokufanya wewe ulitimilize kwenye maisha haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usiogope juu ya hali unayopitia. Hali unayopitia chanzo chake ni dhambi. Dhambi ilipoingia kwa mwanadamu ndo ambayo ilileta matatizo yote hayo ambayo unakuwa unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado yupo yeye ambaye alishaishinda dhambi na wokovu umetolewa bure. Kila atakaye ataupata bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa Yesu Kristo yeye aliishinda ile dhambi na yeye akawa ni kiongozi kwetu ili yeye atueleweshe katika yote ambayo tunakuwa tunapitia, kwa sababu yeye ndio njia, kwa sisi tutakuwa tuko salama. Ila swala la msingi tu ni kwamba ukishampokea Yesu Kristo na wewe ukawa safi, dhambi zako zikiwa zimeshasafishwa, zimekuwa safi kama theluji, ina maana hatua inayofuata ni wewe kuweza kurenew mind. Tafuta namna ya kumjua Mungu. Biblia inasema na wapenda wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona nami kwa nitaonekana. Kwa Mungu yupo, ataonekana kwetu kama tu tukimtafuta kwa bidii. Hamu yako ya ndani, lengo lako la ndani la kutaka kuhusiana na Mungu ndilo utakalokusogeza zaidi mbele ya Mungu. Na wewe utaweza kuwa free kutoka kwenye hizo addiction. Kwa sababu kama dhambi, kama matatizo yote chanzo chake ni dhambi na ule mzizi umeshakatwa, then tuko free from sin.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuweze kuenenda kulingana na yeye vile ambavyo alitaka tuenende. Barikiwa sana and be blessed, ndugu mtazamaji. Unapoangalia video hii unaweza ukatoa comments hapo chini, lakini pia karibu uweze kusubscribe ili tuzidi kujifunza zaidi. Barikiwa sana and be blessed.